Mtakatifu na Mungu uliye hai, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa utukufu, ninakushukuru. Mungu wangu, ninakushukuru kwa wingi wa rehema na fadhili zako ambazo zimekuwa pamoja nasi usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Kwa upendo wako wa kipekee kabisa, imekupendeza kutupa Ijumaa ya leo, siku nzuri ya 33 ya mfululizo wa maombi yetu ya kinabii, ambayo mkono wako wa rehema umeendelea kututia nguvu na kutusaidia. Kama si wewe Bwana uliyekuwa pamoja nasi, Israeli naseme sasa. Lakini tunakutukuza Mungu wetu na Baba yetu kwa jinsi ambavyo umejaa rehema na neema na umetutunza kwa namna ya kipekee sana. Umetufadhili usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika, na imekupendeza Ijumaa ya leo na siku yetu ya 33 kutupa nafasi nyingine tukakutumikie wewe. Hii yote ni kwa sababu ya upendo wako Mungu unaotenda kwenye maisha yetu. Basi ninaomba upokee shukrani za vinywa vyetu, e Bwana, katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamshukuru Mungu sana kwa neema yake na kwa fadhili zake ambazo zimekuwa pamoja nasi. Tunamshukuru Mungu ambaye kwa kweli ameendelea kutushika mkono katika sehemu ya maombi yetu haya. Haikuwa rahisi sana kufikiri kwa namna ambavyo tungeweza kufikiri kumaliza maombi haya, lakini kwa neema ya Mungu sasa tunaenda kufikia ukingoni. Mimi ninamtukuza Mungu sana kwa ajili ya kila mmoja ambaye Mungu alimwezesha kufunga pamoja nasi. Mungu aliye hai akubariki sana mpendwa mwana wa Mungu. Nami napenda kutumia nafasi hii kumtukuza Mungu wa mbinguni siku kwa siku. Siku kwa siku Mungu ameendelea kutushika mkono na tunaziona fadhili zake kwa namna ya kipekee sana. Na Ijumaa leo hili ni ombi ambalo ningependa kukushirikisha tuliongezee katika sehemu ya maombi yetu. Tumekuwa na maombi mawili ya msingi sana. Ombi letu la kwanza, tumekuwa tukiomba rehema mbele za Mungu kwa jinsi ambavyo hatujasimama kwa uaminifu mwaka huu kwenye mazingira mengi ambayo Mungu ametupa kuishi, hatujaweza kusimama vizuri. Kwa hiyo tumekuwa tukimwomba Roho Mtakatifu aturehemu, lakini pia na kutusaidia tukaweze kuyaishi mapenzi ya Mungu mwakani. Lakini jambo la pili ambalo tumekuwa tukiombea, tumekuwa tukiomba kwa ajili ya neema ya Mungu, tukimshukuru Mungu kwa yote. Tumekuwa tukimshukuru Mungu, na naamini kwamba hata wewe mpendwa mwana wa Mungu umekuwa na mambo mengi sana sana ya kumshukuru Mungu mwaka huu kwa jinsi ambavyo ameendelea kututendea mambo mengi na makubwa. Lakini Ijumaa ya leo na siku yetu ya 33 ya mfululizo wa maombi yetu haya, hili ni ombi ambalo ningependa tu nikuongezee mpendwa mwana wa Mungu, uhitaji wa kujazwa na Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu. Waefeso sura ya 6 mstari ule wa 10. Waefeso sura ya 6 mstari ule wa 10. Biblia inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Mpendwa mwana wa Mungu, kabla sijarudi kwenye ombi letu hili la msingi sana, nataka nikutafakarishe hiki ambacho mimi binafsi nimekuwa nikifikiri. Kwenye Mathayo 16 mstari wa 18 na 19, Biblia inasema hivi: nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani itakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani itakuwa limefunguliwa mbinguni. Mpendwa mwana wa Mungu, nimesoma Mathayo 16 mstari wa 18 na 19 kwa sababu moja msingi. Nataka tutafakari na tuweze kuona aina ya uwekezaji mkubwa ambao Mungu amewekeza ndani yetu, lakini hatujautumia vizuri. Kureflect kile ambacho Mungu anakisema kwenye neno lake. Ndio maana hili limekuwa ni ombi langu kumwambia Mungu kila wakati atufundishe kwa habari ya mambo haya. Nadhani kama kuna kitu ambacho pia tunahitaji kukibeba kwenye maombi yetu ni kumsihi Mungu aweze kutusaidia namna ya kutumia mamlaka, uwezo na nguvu aliyowekeza kwenye kanisa. Kwa sababu kiuhalisia kabisa kanisa bado hatujaweza kujua uweza huu. Kanisa bado hatujaweza kujua na kuutumia uzoefu wa uweza wa Mungu kwenye maisha yetu. Hatujautumia ipasavyo. Na unaona hapa anaweka wazi kabisa kwamba ametupa funguo za ufalme wa mbinguni, lolote tutakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, na lolote tutakalolifungua duniani na litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Sijajua kama unaweza ukafikiri kwa upana pamoja nami mamlaka haya, uweza huu, nguvu hizi ambazo Mungu amewekeza kwenye kanisa lake. Sijui kama unaweza ukatafakari pamoja na mimi. Mimi ninapotafakari maandiko haya, ninaona jinsi ambavyo tunahitaji kuwa na uzoefu wa nguvu za Mungu kwenye maisha yetu, na ndipo sasa linapotokea ombi letu hili la msingi la Ijumaa ya leo, kumsihi Mungu kwamba tunahitaji nguvu zake kwenye maisha yetu. Na maandiko yanasema kwamba tunahitaji kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Yaani haitoshi tu kuwa hodari katika Bwana, lakini anataka tuwe na uzoefu mkubwa katika uweza wa nguvu zake. Mungu anatamani tuwe na uzoefu, na mimi nitakupa ushuhuda huu. Nitakupa ushuhuda huu, mwana wa Mungu. Kuna uhalisia kwamba kama watoto wa Mungu hatujawa na uzoefu mzuri wa utendaji kazi wa nguvu za Mungu kwenye maisha yetu. Hatujawa na uzoefu huu. Mimi natamani uweze kulibeba hili, na kama kweli unalipokea, tuweze tukalibeba kwenye maombi yetu. Tunaweza tukalibeba kwenye maombi yetu ya leo. Tunaweza tukalibeba kwenye maombi yetu ya leo. Tumwambie Mungu tunatamani, tunataka nguvu zako Mungu. Tunataka nguvu zako. Kwenye Zaburi ya 110 na ngapi kule anasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, tena utafuteni uso wake siku zote. Kuna namna Mungu anataka atuelimishe, atusaidie kujua neema ya uweza wa nguvu zake, jinsi unavyofanya kazi kwenye kanisa. Bado kuna mahali tunahitaji kujifunza. Bado kuna mahali tunahitaji kudig deep, tuendelee kuwa na uzoefu huu wa nguvu za Mungu. Kuna mahali tunahitaji kuzama katika jina la Yesu. Kwa hiyo ni kuombe sana mpendwa mwana wa Mungu, tuzame katika jambo hili, kujaribu kumtafakari Mungu, kumwomba Mungu aweze kutusaidia kwa neema yake. Na nikupe dondoo hizi kama 5-6 hivi. Tunapoomba ombi hili, unajua kuna vitu Mungu hawezi akavifanya kama sisi hatuonyeshi nia. Nakumbuka mahali fulani tulikuwa kwenye fellowship yetu, na Rafiki yetu ambaye alikuwa anatuongoza kwenye ile fellowship akatushirikisha, akatuambia namna ambavyo Mungu anaweza akazungumza na wanadamu kwa njia mbalimbali. Na kipindi hicho tulikuwa bado tuko vijana, kwa hiyo tukawa na shauku ya kutamani kumsikia Mungu, kwa sababu tuliona ni kitu kizuri Mungu kuzungumza na wanadamu. Na kweli tukisoma Biblia tunaona kwamba Mungu alikuwa anazungumza na wanadamu, kwamba Mungu amebadilika, siku hizi hazungumzi. Tukajitia nguvu katika Bwana, tukaanza kumtafuta Mungu. Tukaanza kumtafuta Mungu. Mungu alivyoiona ile shauku tuliyokuwa nayo, siku moja tumekaa katikati ya fellowship, Roho Mtakatifu akashuka na kuanza kuzungumza nasi kama kundi. Mpendwa mwana wa Mungu, ninasema hivi kwa nini? Kuna vitu tusipovihitaji kama mtu mmoja mmoja, Mungu hawezi akavidhihirisha. Kuna vitu tusipovihitaji kama familia kutoka kwa Mungu, Mungu hawezi akavidhihirisha. Kuna vitu tusipovihitaji kwenye kanisa, Mungu hawezi akajidhihirisha. Ngoja nikupe ushuhuda huu. Mahali ambapo makanisa yamemwekea Mungu mipaka kwa habari ya karama fulani za Mungu, Mungu hawezi akajidhihirisha hata siku moja. Mahali ambapo watu wameweka mipaka kwa habari ya karama za kunena kwa lugha mpya, kwa habari ya karama za miujiza, kwa habari ya karama za uponyaji, Mungu hawezi kujidhihirisha kwa sababu anaona nia za watu jinsi zilivyo. Watu hawataki, watu hawako tayari kupokea. Kwa hiyo tunapokuwa na uhitaji huu, tukiwa na nia, Mungu anajidhihirisha. Biblia inasema macho ya Bwana yako kila mahali yakizunguka zunguka, yakiwatafuta watu ambao wanamtumikia Mungu, wanamtafuta Mungu. Macho ya Bwana yako yanazunguka, yanazunguka kila mahali, kila mahali, yanawatafuta wakamilifu ambao wanamtafuta Mungu. Kwa hiyo mahali ambapo watu wana dhamira ya dhati kumtafuta Mungu, Mungu lazima atajidhihirisha. Kwa hiyo nataka nikupe dondoo hizi tunapoomba ombi letu hili leo kwa habari ya uhitaji wa nguvu za Mungu, na hili tukalibebe kama hitaji letu la msingi sana mwaka 2023 kwa habari ya kuhitaji nguvu ya Mungu. Mimi nadhani kama kuna kiwango ulikuwa unamtamani Mungu mwaka huu, hebu jione kana kwamba ilikuwa ni zero kabisa. Jione hivyo ili mwakani uanze na spidi ya kipekee. Leo ni tarehe 16 mwezi wa 12. Maana yake tumeshaukata nusu ya mwezi huu wa mwisho kabisa wa mwaka huu. Tumeshaukata. Na nilikufundisha kwamba hii iwe ni starting point, uwe ni mwezi wa 12 uwe mwanzo wa kupangilia mambo yetu, maono yetu, mikakati yetu ya kumtumikia Mungu mwakani. Nilikwambia jambo hili. Kwambia jambo hili mpendwa mwana wa Mungu, kwamba huu ndio muda wa kupanga. Kwa hiyo usiogope, tubebe jambo hili, tubebe jambo hili kama sehemu ya ombi muhimu la kutembea nalo mwakani. Kuna mambo 6 au 5 mpaka 7 hivi. Jambo la kwanza, tukamwombe Mungu kwa habari ya funguo za kufunga nguvu zote za giza. Sasa Mathayo 16:19 anasema kwamba ametupa funguo za ufalme wa mbinguni na kwamba lolote tutakalolifunga duniani litakuwa limefungwa. Hebu tumuombe Mungu neema ya nguvu hizi kutenda kazi ndani yetu. Tumuombe Mungu neema ya nguvu hizi kujidhihirisha kwenye maisha yetu. Ni bahati nzuri Bwana Yesu amedhihirisha wazi kwamba sote tunaoliamini jina la Yesu ametupa uwezo, ametupa nguvu, ametupa mamlaka. Namna gani tunatumia, hapo ndipo tofauti unapoanzia. Lakini pili, tuombe Mungu nguvu ya Mungu ili tuwe na funguo za kufungua lolote sawa na mapenzi ya Mungu. Shida ni kwamba wapendwa, wakati mwingine watu wanataka tufungue na vitu vingine ambavyo sio mapenzi ya Mungu. Sio mapenzi ya Mungu. Kama kitu kimefanyika katika mapenzi ya Mungu, sio na shaka, kiache kama kilivyo. Jambo la tatu, tunapoomba ombi hili la kupata na nguvu za Mungu, tumombe Mungu atupe nguvu ya kuamuru nguvu zote za giza kuwaachilia watu wa Mungu. Nguvu zote za giza kuachilia watu wa Mungu. Luka sura ile ya 4 mstari ule wa 36, Biblia inasema Yesu alikuwa mahali fulani akajaribu kumponya mtu. Alipomponya mtu, ni mtu ambaye alikuwa anasumbuliwa na pepo Chafu. Alikuwa anasumbuliwa na pepo wachafu, na Yesu alipomponya yule mtu, kwanza kabla hata ya kumponya mtu huyu alipokutana tu na Yesu akaanza kupiga kelele, akaanza kumwambia Yesu, tuna nini na wewe Yesu Mnazareti? Umekuja kutuangamiza, tunakujua wewe ni nani, mtakatifu wa Mungu. Luka sura ya 4 mstari wa 35 anasema Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa mtoke. Ndipo yule pepo akamwangusha katikati, akamtoka asimdhuru neno. Sasa mstari wa 36 anasema mshangao ukawashika wote, wakasemezana wakisema, ni neno gani hili? Maana awaamuru pepo wachafu kwa uwezo na nguvu, nao hutoka. Kwa nini uwezo huu usiwepo, usidhihirike ndani yetu kama watoto wa Mungu mwakani? Nguvu ya kuamuru kila nguvu za giza kuwatoka watoto wa Mungu. Nadhani pia hili ni hitaji muhimu kwetu kama watumishi wa Mungu tunaohudumu katika habari ya huduma. Hili ni ombi muhimu sana ambalo hatuwezi tukaliacha, ambalo tunapaswa kulibeba. Lakini jambo la nne, tunapoomba ombi hili la kuhitaji nguvu za Mungu, nikusihi sana mpendwa mwana wa Mungu, tuombe nguvu ya Mungu ya kuhubiri, kufundisha na kutoa unabii. Sijui kama naweza nikapata muda mzuri wa kutosha kusoma kwa habari ya jambo hili, lakini acha nisome Warumi sura ya 15 mstari ule wa 13. Anasema hivi: basi Mungu wa tumaini na awajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini, mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Paulo analiombea kanisa la Rumi. Analiombea kanisa la Rumi jinsi ambavyo linapaswa kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Jambo la tano, tuombe Mungu atupe neema ya nguvu katika fahamu, kukumbuka neno la Mungu, kukumbuka neno la Mungu. Nadhani hili ni jambo la muhimu sana kwenye Luka sura ile ya 2 mstari ule wa 47, Biblia inasema, na wote waliomsikia Bwana Yesu walistaajabia fahamu zake na majibu yake. Nafikiri kuna umuhimu wa kumwomba Mungu tupe neema uweza, tunapo neema uweza kwenye fahamu zetu kukumbuka neno la Mungu na kukaa kwenye akili zetu. Jambo lingine, tumuombe Mungu katika kusanyiko, tunapokusanyika kwenye makusanyiko yetu, kwenye ibada zetu, kwenye fellowship zetu, kwenye jumuiya zetu. Hebu tuombe tukusanyike na uweza wa Bwana. Tukusanyike na uweza wa Bwana, kwa sababu kwenye Luka sura ya 5 mstari wa 17 inasema, ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kile kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Uweza wa Mungu ulikuwa umekusanyika mahali pale aweze kuponya. Hili ni ombi muhimu. Nafikiri wale ndugu zangu ambao huwa tunapenda kuzibeba ibada zetu, hili ni ombi muhimu sana. Tunaomba kwamba Mungu, tunapokusanyika, uweza wako wa kuponya uwepo. Unajua, ninapozungumza kwa habari ya uwezo wa kuponya, tusifocus uwezo wa kuponya magonjwa tu. Nguvu za Mungu zinaweza kuponya mambo mengi, lakini sijui kama unafahamu kama kuna magonjwa mengine hayaonekaniki kwa hali ya kawaida ya kibinadamu. Unajua siku hizi wanasayansi kuna magonjwa yanaita magonjwa ya akili. Magonjwa ya akili. Kuna magonjwa ya akili mengi yanayosumbua wanadamu. Kuna magonjwa mengi ya kisaikolojia yanayosumbua wanadamu. Lakini kama haitoshi, mpendwa mwana Mungu, achana na hayo. Uweza wa Mungu unaweza kuponya mazingira mengi sana. Uwezo wa Mungu unaweza kuponya hata mahusiano. Uwezo wa Mungu unaweza kuponya ndoa. Uwezo wa Mungu unaweza kuponya urafiki. Uwezo wa Mungu unaweza kuponya vitu vingi sana. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ni muhimu tukalibeba tena leo kwenye siku yetu ya 33. Jambo la mwisho, sio kwa umuhimu. Jambo la mwisho, tumuombe Mungu. Tumwambie Bwana, Tutumie kwa ajili ya utukufu wako. Tumwambie Mungu atutumie kwa ajili ya utukufu wake. Kwenye Matendo ya Mitume sura 5 mstari wa 12 anasema, na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, na wote waliokuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Suleimani. Mpendwa mwana Mungu, tumwombe Mungu atutumie anavyopenda yeye. Ninafahamu sisi kama wanadamu tuna dhamira zetu, tuna matamanio yetu, tunayotamani yatokee kwenye maisha yetu. Lakini kile ambacho Bwana Yesu alitufundisha akasema, ombeni ufalme wangu uje, penzi yangu yatimizwe. Nafikiri hili ni ombi muhimu sana. Tuombe leo siku yetu ya 33, tumwambie Bwana tutumie kwa ajili ya utukufu wako. Tumwambie Mungu atutumie kwa ajili ya utukufu wake. Tumwambie Mungu atutumie kwa ajili ya neema yake. Tumwambie Mungu atutumie. Tumwambie Mungu mwaka 2023 ninaomba Bwana unitumie. Na kuna mtu anasikia sauti hii, hakika ndani yake Mungu ameweka huduma, lakini hajaweza kujitoa ipasavyo kumtumikia Mungu. Hajaweza kujitoa ipasavyo kumlingana Bwana. Bwana amenituma niseme na wewe. Hujafanya mkataba na Mungu kwa habari ya afya yako na uzima wako. Ni wakati mzuri wa kuchukua hatua. Ni wakati mzuri wa kuchukua hatua kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni wakati mzuri wa kuchukua hatua kumwambia Bwana Yesu, nahitaji neema yako nitumie kama upendavyo. Ni wakati wa kuchukua hatua, mpendwa mwana Mungu. Na asubuhi ya leo ningetamani sana tuende tukaombe mbele za Mungu, tukamshukuru Mungu kwa pamoja kabla sijakwambia ombi hili muhimu sana. Baba, katika jina la Yesu tunakubariki na kukutukuza kwa sababu ya uaminifu wako na neema yako. Na kuwa mwema mno kwenye maisha yetu, sivyo kama ambavyo kwa hakika sisi tumekaa kwa uaminifu mbele zako. Lakini Baba, tunanyenyekea mikononi mwako, tunaomba Mungu uturehemu kama watoto wako tupendao. Tunakubariki Mungu wetu na Baba yetu kwa rehema na pendo lako. Jumaa leo tunajenga msingi wa ombi letu hili. Tunakutaka Bwana, tunakutaka na nguvu zako Mungu. Tunahitaji nguvu zako sasa na neno lako msema kwamba tuzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zako. Tunatamani, tuna shauku ya kukua Bwana, ya kukua katika Kristo Yesu. Tunatamani Mungu wetu kuwa na uzoefu na nguvu zako. Mimi binafsi ninatamani kuwa na uzoefu mkubwa wa nguvu zako katika maisha yangu ya utumishi wangu. Natamani sana Bwana. Ninaomba pia kwa ajili ya watumishi wako hawa katika jina la Yesu Kristo. Bwana rehema, ninaomba ukawazukie kwa nuru yako, ukawatumie katika mapenzi yako. Nguvu yako Mungu ikapate kudhihirika Bwana katikati yetu. Tujaze na Roho wako Mtakatifu, tujaze na nguvu zako, tujaze Mungu na neema ya uwezo wako, tujaze Mungu mkuu, tujaze Bwana wa mabwana, tujaze Mungu wetu mwaminifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba tujaze na nguvu zako, tukatembee katika neema yako katika mwaka ambao uko mbele yetu. Na tunakubariki mno kwa ajili ya siku ya 16 ya mwezi huu wa 12, siku yetu ya 33 ya mfululizo wa maombi yetu ya kinabii. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni kwa neema na fadhili zako ambazo zimekuwa pamoja nasi. Tutangulie tena leo, uso wako uende nasi, uso wako Mungu uende pamoja nasi, na tukayaone matendo yako makuu katika maisha yetu. Baba yangu na Mungu wangu, ninakurudishia sifa, heshima na utukufu. Mtie nguvu baba huyu, mtie nguvu mama huyu. Ninaomba Bwana ukamwonekanie katika jina la Yesu. Utukufu wako Mungu ukapate kumwatamia kila mmoja wetu Baba, tunapoenda kuitumia nafasi hii ya leo kuutafuta uso wako katika jina la Yesu Kristo, na neema yako Mungu ikapate kuwa pamoja nasi. Basi Baba yangu, nakubariki na kukutukuza nikilihimidi jina lako Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunajiweka wakfu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, mimi nikutakia baraka za Mungu. Mungu wangu aliye hai akulinde na kukutunza. Mungu mwaminifu akuonekanie katika mambo yote. Na mimi ni mtumwa wa Kristo Yesu na Faida Shagiru 0758443873. Mungu akubariki.